Naam, karibu tena, tuendelee na taarifa zaidi. Watu wanane akiwemo mwanamke mjamzito amenusuriwa baada ya mto Athi kuvunja kingo zake na kufurika kijiji chao cha Kabaa, kaunti ya Machakos. Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti aliongoza juhudi za kuwaokoa baada ya mafuriko kutishia kuangamiza.
Tumeona ndege ameleta, imeenda imechukua wale watu, imewatolea pale, na bado hakomei hapo. Kuna pande zingine za Matungulu, kuna mwingine gavana nasikia ameambiwa ati anaenda huko. Kwa hivyo nikushukuru na niseme Mungu aendelee kukupa uwezo na nguvu ya kuweza kufanya kazi hii.
Na leo tumefanikiwa kupitia msaada ambao tumepata kutoka kwa County Government of Machakos na National Government, tukashirikiana tukaweza kutoa wale watu hiyo ng'ambo, na sasa hivi tuko hapa katika mji wa Kabaa na hao watu wanaendelea na matibabu, they on medical check-up.
Jana tulijaribu vile inawezekana tukuje kuwatoa, ikashindikana. Leo tukaamka na tukaitisha chopa, tukasema watu wetu hawawezi kulala hapo tena. Sasa tumeleta ndege, helikopta imewatoa, wako hapa vile mmeona wako hapa ndani, kila mmoja akiangaliwa, wengine ni dehydrated. Yeah? Wengine walikuwa wanakunywa maji chafu. Kwa hivyo tumesema waangaliliwe vizuri, wapatiwe hata nimeambiwa watakaviwa na antibiotics.